Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante.
Mwezi wa 9 wa Kenya walifanya maamuzi ambayo ni mazuri ya kufanya chaguzi ambazo ziliwafanya wawe na mstakabali wa maisha yao ya leo, kesho, kesho kutwa mpaka takribani miaka 5. Na tarehe 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2022 walimpata rais mpya ambaye analiongoza taifa hilo kwa sasa hivi ambaye anaitwa William Ruto. Majuzi alikuwepo Tanzania na kuzungumza mengi sana na Rais Samia ambaye analiongoza taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hata hivyo, kwa kila ambacho amekizungumza tarehe 16 ya mwezi wa 10 mwaka 2022 ya kwamba itamchukua muda mrefu sana kuweza kujenga uchumi ambao ni wa taifa hilo la Kenya ambao uliharibika kwa muda mrefu sana. Lakini kwa kila ambacho aliweza kukizungumza, alisikitishwa sana na kuonyesha kwamba mambo yaliweza kuharibika hata kuweza kuachia mwanya kwa polisi kuweza kuwadhuru raia na badala yake kuwafanya wawe katika hali ya usalama katika taifa hilo. Hivyo kwa kila ambacho alikiweka kama kipaumbele, alisema kwamba atahakikisha kwamba polisi wanawaheshimu wananchi wa taifa hilo la Kenya na kuweza kuwafanya kuwa katika mazingira ambayo ni rafiki na kuwa bora kama sehemu ambayo inaruhusu watu kuweza kujishughulisha na shughuli zao za kila siku. Shirika la habari la Kenya ni chanzo cha habari hii hapa. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda, bye bye mpaka wakati mwingine, kwaheri.